Nikashukuru Mungu kwa haya mafundisho haya.
I thank God for these teachings.
Nikaja nikasikia mafundisho ya ndoa hapa,
I came and listened to the solemnization teachings here, and the wedding was going to Chalani.
na hiyo ndoa ilikuwa inaenda Chalani huko. Mtu ameoa hapa, mtu hapa hapa anaitwa Edmund Kahindi,
One has married from Mtwapa. It's called Kahindi.
yeye yuko alienda kupumzika na huyo mke pia.
It's no longer there. He departed.
Nikasikiza mishina anafundisha hapa,
I listened to the teachings. Missionaries teaching here. Okay.
hayo maneno ni mengine hayo.
These are very unique words.
Ijumaa ingine ikafika tena nikasikiza tena
The following Friday again, I listened to another one.
msichana wa Mwaludama wa mhubiri
A lady from Mwaludama, the preacher's lady,
Samson Care, mwanawe alikuwa anaolewa wa kwanza.
Samson Care. His daughter was married.
Nikawa niko hapo nikasikiza tena mshinari anafundisha.
I was here. I listened again to missionary.
Haya maneno yamenishangaza sana.
This was really surprised me.
Sasa mimi nilikuwa nimeoa,
So I had married,
lakini yale mafundisho yale yakanifanya sasa nianze kugeuka mimi mwenyewe,
but the teachings made me to reform myself. And reforming myself, trying to do how I had here.
kujaribu kufanya vile nilivyosikia hapa sasa. Kumbe unaitengeneza ile ndoa hapa hapa,
So you amend your marriage right here.
unairekebisha vile ilivyoharibika, unairekebisha vile ilivyoharibika.
You rectify your way. You rectify how you started.
Nikaanza kuona kumbe kule kumficha pesa yule dada si kitu cha halali.
I started seeing now hiding her is a curse. It's not something legal.
Nikaanza kurekebisha mwenyewe, nikaanza kurekebisha mwenyewe, nikaanza kurekebisha mwenyewe pole pole tu.
I started correcting myself. I started correcting myself. I started reforming myself slowly.
Na kila ukisikiza mafundisho naongeza tena maneno mengine, kila ukisikiza mafundisho naongeza tena maneno mengine.
And whenever you listen to the teachings, I add something else. Whenever I listen to the teachings, I add more stuff.
Maana unasikiza kila siku
Because you listen every day.
mafundisho ya ndoa.
The teachings of the marriage are not meant for the brides only, and the groom concern the man and the woman, how you ought to live.
Si ya yule msichana anaolewa na yule kijana anaoa tu, yanahusu mke na mume vile wanatakiwa kuishi. Mwanamume
A husband,
ujichunge sana.
as a man, be very cautious.
Wewe una pesa zako, una mali zako, pengine umenunua mifugo yako umeweka huku na huku,
You have your money, you have your property, maybe you bought your cattle and kept outside there, but you don't want your wife to know.
lakini hutaki mkeo ajue. Unasema wewe ni mume, ndio unafaa kujua maneno ya siri yako.
You say you are the man. You're the only one who needs to know your secret.
Sasa ujue wale watu wa kwenu wale wanajua kila kitu ulicho nacho, huyu mkeo anajua.
Now you should know your people. They know everything you have. Your wife knows.
Hata hakuwezi kutokea tatizo hapa kisha waje waulize vijana, waulize watoto wako.
There's no problem you come here. Then they come and question and ask your children.
Anakuja kuuliza huyu mama ambaye wewe unamdharau, hutaki ajue chochote.
They'll come and ask your wife that you despise. You don't want her to know anything.
Watu wanajua kile ulicho nacho, huyo mama anajua.
People know everything you have. Your wife knows.
Wewe unamficha huyu.
You are hiding your wife.
Sasa wale watu waliona vile vitu vyako
Now your people with your property,
na umeondoka ghafla,
and you've departed suddenly, should they fail to inform your wife?
wakakosa kumjulisha huyu mama, sio mali yako imepotea.
Now your property will be lost.
Umeacha watoto hapa nyumbani, sasa wanateseka, na kumbe wana mali huku kando kando
You've forsaken your children at home. Now they are suffering. Yet they have the property around
ambazo ilikuwa ni zako wewe, na ulikataa kabisa kumwambia huyu mumeo, mkeo.
that it was meant for you, and you hid your wife.
Unasema wewe ni mume, wewe utaishi milele hapa duniani.
You say you are a man. Will you live forever here on earth?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hutaishi milele.
You won't live forever.
Nyinyi wawili Mungu aliwaunganisha kuwa kitu kimoja, mmerudi kuwa mwili mmoja.
You two, God joined you to be one thing. You've become one body.
Chochote ulicho nacho mume, mkeo unajue.
Whatever you have as a husband, your wife should know.
Yule mke ni mtu wa karibu na wewe hata kuliko watoto wako.
The wife is one close to you than your parents.
Ukaanza kuwapenda watoto kuliko huyo mmeo, unajidanganya.
Should you start loving the children than your husband? You are lying to yourself.
Ukaanza kupenda watoto kuliko huyo mkeo, unajidanganya.
Should you love the children more than your wife? You are lying to yourself.
Wote baada ya muda mchache utaona yule amekaa kule, yule amekaa kule, unabaki na huyu uliyekuwa umemdharau hapo.
All this, after a short time, you'll see this one is far from this, this one has gone this side. You stay with the one you used to despise.
Yote meno yameisha na mmebaki nyinyi wawili hapo nyumbani.
All of you, you are toothless, then you are remaining two at home.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwezi kumwacha hapa ukaishi na watoto wako
You can't live here and live with your children,
na wewe mwenyewe uko hai.
and you are still alive.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, yule alikuwa umemdharau ndio umebaki naye hapo nyumbani.
Now the one you despised, you remain with her at home.
Wale uliona ni watu wa muhimu, kila mtu anakaa kwake,
The ones you valued have scattered and gone far from you.
ameanza family yake.
He has started his own family.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mtu aliye karibu na wewe ni mkeo, mtu aliye karibu na wewe ni mumeo
So one close to you is your wife. One close to you is your husband
katika hii dunia mzima hii.
in the whole world.
Nyinyi ni kitu kimoja.
You are one thing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana Mungu alitaka kuleta kila mtu na mwenzake
That's why God wanted to bring everybody to his partner,
kuwa karibu.
to be close.
Huyo ni msaidizi wa mawazo yako, ni msaidizi anakulindia vitu vyako,
These are helpmate to your thoughts, a helpmate taking care of your items.
munakuwa kitu kimoja,
Then you become one thing.
siri zenu zinakuwa moja.
All your secrets are in common.
Hilo ni jambo Mungu anapendezwa nalo sana.
That is something God is so much pleased with.
Tazama.